Mabadiliko ya sheria ya takwimu ya mwaka 2015 madhumuni yake ni mazuri sana sana sana, hususan kwa karne hii ya 21 ambayo kuna mabadiliko ya takwimu, tunasema data revolution. Mabadiliko ya takwimu haihitaji serikali peke yake, vyombo vya serikali peke yake kutoa takwimu, la hasha. Inahitaji vyombo vyote vitoe takwimu, lakini takwimu hizi sasa zifuate taratibu zake.
Napenda kueleza kuwa mafunzo haya yameandaliwa kipindi hiki kwa sababu mbili kuu. Kwanza, hivi karibuni Bunge lilipitisha marekebisho ya sheria ya takwimu ya mwaka 2015. Hivyo tumeona ni jambo la busara kukutana na wahariri na kueleza maudhui ya marekebisho hayo na kwa namna gani yataongeza ufanisi na kuboresha mfumo wetu wa taifa wa takwimu, yaani National Statistical System. Aidha, kutokana na mahitaji makubwa ya takwimu, kuna jitihada ya kuandaa mfumo wa matumizi ya vyanzo visivyo rasmi, yaani non-traditional data sources, katika uzalishaji wa takwimu rasmi, na hii inahusishwa na marekebisho ya sheria niliyoitaja. Tuliona ni vema hili jambo tulieleze kwa vyombo vya habari ili wapate kufahamu kidogo kuhusu dhana hizi za vyanzo rasmi, yaani traditional data sources, na hivi visivyo rasmi.